Habari gani ndugu mtazamaji wa Bongo TV, pia nikukaribisha katika habari zetu za usiku wa leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Leo ndio ilikuwa siku maalum ya kuiweka wakfu shule ya msingi ya Majengo iliyopo ndani ya kata ya Mkolani hapa mkoani Mwanza. Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya wilaya ya Nyamagana na wengine katika kata ya Mkolani. Moja na yote, Bwana Ramadhani amesoma taarifa ya shule mbele ya aliyekuwa mgeni rasmi.
Mgeni rasmi, tulianza ujenzi tukafika katika kiwango cha kuwezekwa. Fedha iliyokuwa imetumika nje na fedha ambazo tumepokea kutoka kwa wahisani, tumetumia 21,556,000. Fedha zote hizi zimetoka kwa wananchi wa mtaa wa Majengo, na hii tu niseme ni washukuru sana wananchi wa Majengo kwa kuniamini kuwa kiongozi wao kwa kipindi chote hicho na kuhifadhi fedha zao kuziwekeza katika shule hii ambayo kimsingi tumeenda na kauli mbiu ya serikali kuhakikisha tunafikisha huduma rafiki kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuacha urithi mzuri kwa kizazi cha kesho katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwa tumeonyesha jitihada, Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana vyema na ofisi ya kata ya Mkolani inaongozwa na Mheshimiwa diwani James Swalala, tuliweza kupata shilingi milioni 12 ambazo zilitolewa na kamati ya mfuko wa jimbo, ambayo mwenyekiti wa mfuko huo ni Mheshimiwa mbunge. Aliidhinisha fedha hizo na zikafika ofisi ya kata ya Mkolani. Mheshimiwa diwani akamwomba Mheshimiwa afisa mtendaji wa kata, ikatangazwa tenda na shule ikaja ikaezekwa kama mnavyoiona. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie baada ya kupata fedha hiyo, ni shule peke yake ya mtaa Majengo iliyoezekwa kwa mabati ya msauzi, lakini kuezekwa kwa kiwango cha juu. Na hii yote inamaanisha ni kwamba unapoonyesha jitihada za kutembea, wengi watatembea na wewe kwa sababu wanaamini safari itafika kwa pamoja. Na Majengo tumeonyesha jitihada na watu sasa wanatembea na sisi. Lakini hatukuishia hapo, tuliweza kupokea shilingi milioni 2,200,000 ambazo zilielekezwa. Mkandarasi wa kwanza alituambia ili tuweke magrili haya tunahitaji kuwa na shilingi milioni 2 na milioni 3,700,000, lakini kwa utendaji mzuri wa mtendaji wa kata aliibana fedha hii ambayo ilikuwa haina kiwango cha kutosha, lakini alimbana fundi na tumepata madirisha 17 kwa shilingi milioni 2,200,000 badala ya milioni 3,700,000. Pigeni mtendaji makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi baada ya kuona jitihada hizo hawakufa moyo, waliendelea kupambana na shule hii kutokana na michango mingi ambayo tumekuwa tukiipitia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie wananchi hao walianza kujitoa kwa kutumia nguvu zao wenyewe. Leo nataka nikueleze, tulianza, leo tumepiga jamvi darasa moja na kutengeneza ubao, lakini kauli mbiu yetu ni kuhakikisha tunaondoa vumbi madarasa yote ili wananchi waweze kusaidiwa. Lakini kama ofisi ya serikali ya mtaa, ziko jitihada tunafanya. Wako wawekezaji ambao wako kwenye mtaa wetu wamepewa maeneo haya na halmashauri, lakini hata hawajarudisha senti hata moja kwenye mtaa wetu. Tunachokifanya ni nini? Tumesimamisha kuchangisha sasa wananchi wa mtaa Majengo ili tuwapumzishe kwa michango. Tunakwenda kwa wahisani waliowekeza, hata kama fedha, hata kama eneo ulilowekeza si tu kwamba umepewa na halmashauri, lakini ulinzi tunaokupa inatosha na wewe kuusaidia mtaa. Leo tumekwenda ofisi ya Atomiki, tumepata mifuko ya simenti 102 ambayo sasa ipo na ndiyo inatupa jeuri ya kuendeleza kumwaga jamvi kwenye maeneo yetu. Lakini kamati ya ujenzi iliyo sahihi kabisa ikiwa imesimama imara, leo nataka nikuhakikishie tumefika kwa mkuu wa wilaya, katupa mifuko ya simenti 50 Kwa kusapoti wananchi. Hiyo yote tunafanya kupunguza gharama kwenda kuwaumiza wananchi, kwa sababu wameonyesha juhudi zao. Serikali inapaswa tuwaunge mkono na kuwasaidia kumalizia. Mheshimiwa mgeni rasmi, yako maelekezo uliyonielekeza ya kuomba sasa tuweze kupata vyumba kwa maana ya matundu ya vyoo. Nataka nikuhakikishie mimi na timu yangu ya kamati ya ujenzi ambayo kimsingi iko hapa, lakini si tu kamati ya ujenzi, mimi na ofisi yangu ya kata ya Mkolani inaongozwa na Mheshimiwa James Swalala diwani. Nataka nikuhakikishie vyumba hivi vya matundu ya vyoo kabla ya Januari tutapambana kadiri ya uwezo, lakini kwa kuwa tunapambana na wewe unaingia kwenye vikao vya maamuzi ya halmashauri, naomba ukaisemee Majengo ili iwe sehemu na furaha kwao kwa wewe kuja. Na kuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wananchi wa Majengo wamekuonyesha mapenzi makubwa kujenga shule, basi na wewe nenda ukawe wa kwanza kuwatetea na kuwasaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa ofisi ya serikali ya mtaa ilichokifanya baada ya kuungwa mkono na jitihada nyingi za wananchi, kwa sasa ofisi yangu imetengeneza madawati 15 bila kumchangisha wananchi hata senti, ili iwe sehemu ya kuwaunga mkono, ili watoto waanze kwa kukaa kwenye madawati hayo. Na ofisi hiyo imeongozwa na mimi na mheshimiwa mtendaji wa mtaa ambaye kimsingi tumeamua kuumia, kujinyima ili tuwasaidie wananchi. Mpigieni mtendaji wa mtaa makofi. Lakini wanasema, mheshimiwa mgeni rasmi, ukiwa kiongozi mzuri ni yule unaowatua wananchi wako mizigo. Kazi yangu mimi ni kuwatua wananchi wangu mizigo ili tufike kwa usawa, ili twende na tufike, tuwasaidie kupata maendeleo kwa haraka. Na Majengo, nataka nikuhakikishie, tuna plani kuwa mtaa bora na mtaa unaojitoa kujituma kuisaidia serikali. Nataka nikuhakikishie wananchi wake wako imara, tutafanya makubwa zaidi ya hili. Baada ya kusema hayo, nikushukuru Mheshimiwa Diwani. Naamini liko jambo ambalo umekuja hapa na utalisema, na kwa kuwa mheshimiwa yuko hapa, mtatueleza sasa nini mnachowaunga mkono wananchi. Sitaki kuingia ndani ya moyo yenu, najua mlivyokaa hapa na bashasha hii mtatamani mseme hata madarasa myamalizie. Tumeshaandikisha watoto 189. Watoto hao tumewafanyia uandishi wa awali ambao tayari nakala hiyo nimeshamwonyesha mkuu wa shule ya Ibanda, na yeye ametoa maelekezo kwamba sasa atajinyima muda wake, atakuja Majengo, ataanza kufanya usajili wa kuingiza kwenye mfumo ili watoto wote wasajiliwe barabara katika mfumo, ili sasa waanze elimu yao ya msingi.
Kwa upande wake, ambaye alikuwa mgeni rasmi wa hafla fupi hiyo, ambaye pia ni mratibu elimu msingi katika halmashauri ya jiji la Mwanza, amesema shule hiyo ya awali ambayo imejengwa na wananchi haitaathiriwa, bali serikali itajenga shule nyingine ya msingi kuanzia darasa la kwanza na kuendelea, na hiyo itawekwa kama shule ya awali kwa maana ya chekechea. Baadaye wataweka uzio kwa ajili ya ulinzi wa watoto na usalama.
Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu wa WDC, na maanisha mheshimiwa diwani, tuna mpango wa kujenga shule hapa na kuna fedha bajeti imetengwa kama alivyotangulia kusema ya kujenga madarasa 7 hapa, jengo la utawala, lakini na vyoo matundu 13. Lakini hiyo ni shule ambayo haihusiani kabisa na shule hii shikizi. Nilipokuja awali nilitembezwa na mwenyekiti wa mtaa, alinionyesha eneo lenu ni eneo kubwa kabisa la kujenga shule kubwa kabisa. Mimi nitoe wito wangu kwamba hii shule tuiache kama ilivyo, tutajenga shule nyingine pembeni kwa ajili ya kuwachukua wanafunzi wa darasa la kwanza na kuendelea. Hii jamani, tuiboreshe na tuiwekee kumbukumbu kwamba tulijenga kwa nguvu zetu wenyewe, ibebe watoto wa awali, na ikiwezekana tuizungushie wigo, tuweke mabembea, watoto wetu wa awali wasome hapa, wakishamaliza awali wanahamia shule ya msingi Majengo.